Na mtazamaji, tuendelea na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa maeneo haya ya Rufiji kutokana na mafuriko ambayo yametokea hapa pamoja na kimbunga Hidaya na baadhi ya vitu vingi ambavyo vimetokea hapa. Yote hii ni kutokana na maji ambayo yamejitokeza hapa na kuweza kuharibu baadhi ya makazi yao na baadhi ya biashara zao na mambo mengine mengi ambayo hayakuwa sawa baada ya maji kutokea hapa. Niko na mzee wangu hapa. Mzee wangu,
Hapa nilipo hali mbaya, maji yakafurika mpaka ndani, unaona
sawa sawa.
nguo zote hamna, yana chakula ikawa sina. Basi wakatokea serikali ikaleta msaada, wakaandikisha andikisha, basi wakanikata, wakalipisha, wakakata. Basi la kujibu sina, kakaa kimya hadi mpaka leo. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, riziki anatoa Mwenyezi Mungu, basi ndo tunaishi na kwenda, sina linginewe.
Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Maulidi Pongwa Mwingo.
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 Oh. Una miaka mingapi?
Hiyo miaka labda mtakisia nyinyi, na miaka karibu 98.
98.
98.
98. Umezaliwa hapa hapa Ikwiriri?
Nimezaliwa Rufiji.
Rufiji.
Sehemu ya moja inaitwa Nyembele Nyakikai, ndiko nilikozaliwa.
Yeah.
Ila hapa katika uhamisho ndo tukawa hapa Ikwiriri,
Ukaja sehemu hii.
tukaja sehemu hii
Ikwiriri una miaka mingapi hapa?
Ikwiriri. Ikwiriri na miaka karibu 50 hivi.
50. Oh, unakuwa ni mzee mzoefu kabisa hapa.
Sasa kwa wakati ulipofikia tena nimeishi, kwa wakati ulipofikia tena ikawa nguvu sina, kwa kuwa nimezaa.
Watoto wako wenyewe wako wapi?
Watoto wangu ndo hapa nilipokaa kwa mwanangu, mtoto wa kike.
Kwa mwanao. Mtoto wa kike. Wewe uko na familia ya watoto wangapi?
Nilipata watoto wa sita, lakini wane bahati mbaya wawili ndo waliokuwepo. Huyo mmoja yuko kwa Mandela, huyu mmoja ndo kaolewa hapa. Hivi nakaa kwa mwanangu au kwa mkwe wangu hapa alioniolea, ndo ananilisha bwana, ndo napata kuishi. Kwa kuwa hatua yangu ni kwamba kwa bahati mbaya ndo haya mafuriko yamekuja, basi sina la kufanya.
Pengine labda kwenye maisha yako ambayo umeishi maeneo haya ya Rufiji, mvua za namna hii, mafuriko kama haya imewahi kutokea?
Mafuriko kama haya kwa hapa Ikwiriri hayajatokea. Linanyesha mvua tu za kawaida, yani kama inavyotakiwa tu, lakini kunyesha mvua kama hizi sijaona. Sijaona hata katika huko tulikotoka mpaka dakika hii hapa Ikwiriri sijasikia kama mafuriko ya mvua. Sijasikia. Inanyesha mvua za siasa tu.
Mwaka huu imekuwaje hasa sasa?
Huu mwaka sije mbadiliko wa Mwenyezi Mungu. Bwana, hatuelewi. Hii mibadiliko tu. Mipango ya Mwenyezi Mungu. Basi.
Wewe kama mzee hasa, ni vitu gani hasa ambavyo huwa vinatokea mvua zinakuwa kubwa hasa? Mtu anaweza ana uwezo wa kushusha mvua kubwa, mtu akaamua tu kwamba sehemu hii fulani nataka mvua ziwe kubwa, kwa maana ya nguvu za kimila na vitu vingine kama hizo zikafanyika, mvua zikanyesha zikawa ni kubwa.
Mvua zinakuwepo kubwa, lakini sio kwa kufurika kwa namna hii. Hapana. Zinakuwepo mvua tu nyingi, watu hawalimi. Unaona? Haya, anatoka mvua inakuja, mafuriko ya maji ya kuingia. Bwana. Lakini afikiria hajapanda, yanarudi huko huko chini tu. Haya yanatokea. Unaona? Na jua kali lingi inatokea. Unaona? Lakini kwa mafuriko sana, kufurika kama hivi hapana, haijatokea. Haijatokea. Lakini tunaona mwaka huu imefurika hivi. Basi tumemwachia Mwenyezi Mungu tu, ndo alio fananisha iwe hivyo, hakuna cha kufanya.
Pengine sasa katika maisha yako labda namna ulivyoishi hapa, na ni kiongozi gani ambaye unamkumbuka sana, labda aliwahi kuja mafuriko yakitokea kama hivi akaja kuwatembelea na kuweza kuwagusa?
Amna bwana. Ndio viongozi wenyewe ndio kama hivyo tu, unaweza kutembelea wakafanyaje wakafanyaje, lakini Kama hivyo naweza kutoa kule, serikali ikatoa, ikifikia mikononi ya viongozi, basi unapopata ndo hapo hapo unashukuru kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Basi huna la kufanya.
Unawasa nini vijana ambao wanakuwa sasa hivi, ambao wanatafuta maisha yao na nini, kwa sababu na wenyewe kesho na kesho kutwa watakuja kuwa wazee hasa, unawaambia nini hasa, kipi wakizingatia kwenye maisha yao?
Katika maisha yao. Nawaambia wafanye kazi tu, usitegemee rushwa ya kutoka nje, yani ya kupewa nyinyi msaada. Hapana, tumia jasho lako, tumia nguvu zako, usitumie unyang'anyaji, usitumie, yani tumia jasho lako tu la nguvu. Ndo tulivyotoka, tumelima mashamba, tumepanda mapamba ya zamani, tumeuza. Hayo ndo maendesho. Au kama kijana anafaa anakuwa mzuri, unafungua biashara bwana, lakini biashara hiyo sio ya dhuluma, iwe biashara ya haki. Umechuma kama vile umepata pesa zako zimekuja kama hivi embe, unauza, umepata hela, unafanya biashara kwa vijana, lakini sio kwa mambo mengine, hapana.
Ukisikia mabinti siku hizi wanajiuza kwenye mabaa, kwenye manini hasa, zamani naambiwa haya mambo hayakuwepo. Unadhani siku hizi kwa nini hizi stories zimekuwa ni nyingi sana? Unadhani nini sababu na chanzo cha mambo kuwepo, tabia kama hizi?
Hizi tabia uzaliwe tu watoto wa sasa, yani wanazaliwa na mambo yao ya menginewe. Huyu utamkuta analewa, huyu utamkuta anavuta bange, huyu hawana kituo kilichokuwa maalum. Hata ukiwaeleza saa nyingine wanakuadhiri wewe mtu. Sasa unashindwa kuambia ukweli, lakini ukiwaambia ukweli, ambieni nyinyi mnachotumia, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mambo ya heri. Wao hawataki, wanathamini kulewa, wanathamini kuvuta bange. Sasa hamna kinachoendelea. Mambo ya kutafuta pesa, labda wafanye biashara, wao hawataki. Kazi bange na kulewa kwenye mabaa.
Ni vitu gani hasa vinafanya vijana wengi wanakuwa wanajisahau, wanaenda mjini, wanawasahau wazazi wao kuwasaidia kama nyinyi hivi na kuwaacha labda katika sehemu kama hizi bila kuweza kuwajali na kufanyaje? Unadhani kwa sababu gani inatokea hivi vitu na unawashauri nini hasa katika kuwajali wazazi, hasa vijana ambao wanakuwa na kuta wazazi wao wanaishi mazingira magumu, lakini wao wanaenjoy na maisha mazuri?
Hii ni kudura ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tulikotoka sisi wazee hayakuwa hivi. Mtu mzazi wako ukamdharau, katika wazazi wawili, mke na mume, ukamdharau wewe mzazi wako. Hii kwa hapo zamani hatukuona. Kulikuwa na heshima nzuri, watoto wanatekeleza kwa wazazi wao. Lakini sasa hivi hamna mtoto anaweza kumthamini baba yake au mama yake. Unaona, anaangaza yeye tu na ulevi wake, si mtoto wa kike, si mtoto mwanamume. Sasa hii hatuwezi kusema hii mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Hatuwezi kusema mipango ya Mwenyezi Mungu tu, sawa.
Dunia ndio imekuwa ya hivi.
Dunia ndo inakuwa hivi.
Wafanye nini hasa vijana ili waweze
Hapo vijana wa leo labda na kufanya hapa hakuna pasikuwa kuwahimiza tu, labda waendelee kuwaheshimu wazazi wao, mke na mume, watubu kwa Mwenyezi Mungu.
Mzee wangu, pole sana na mafuriko na nikutakie pia Mungu akujalie maisha mazuri na maisha marefu pia.
Naomba na mimi nashukuru alhamdulillah kwa kunikumbuka mzee kama mimi, kwa nyinyi wajukuu zangu. Alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hatua hii. Kuna wenzangu wameondoka niliozaliwa nao pamoja. Mimi Mwenyezi Mungu angali kuniweka, alhamdulillah, nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru.